Yo, mambo vipi Mtanzania popote ulipo, karibu sana katika Talk with Kaka G bana. Leo nipo hapa na mtu mzima, moja kati ya wachekeshaji hapa Tanzania au moja kati ya waigizaji wa comedy nchini Tanzania, namzungumzia Bagaza. Leo tunataka tupige story sana, tuongee mambo mengi sana katika Talk with Kaka G na mambo mengi ambayo tutazungumza hapa. Asante sana Leon Bet ambayo niko nao kwa muda huu. Bana Bagaza, mambo vipi?
E bwana, poa.
Uko vizuri?
Sasa hivi Bagaza, lakini zamani ilikuwa Bagobigo.
Zamani ilikuwa Bagobigo.
Bagobigo. Sasa hivi Bagaza.
Noma sana. Noma sana.
Nyankusi.
Yankusi.
Nyankusi.
Bagaza, Bagaza ina maana gani mzee?
Bagaza, kuna mtu nilikuwa namwambia ni binti nilikutana naye kuna kubadilishana majina. Nikamwambia naitwa Bagobigo. Akaniambia Bagaza?
Yeah.
Nikaona mbona kama imesaundi poa hivi. Nikamwambia tena Bagobigo. Ah, Bagobigo. Sasa mimi alivyosema ile Bagaza, nikaona mbona kama imekaa hii.
Mbona kama imekaa hivi?
Ilikuwa 2000 na 2000 ile. 2000, 2001. Nikaona kama mbona imekaa hii. Sasa baada ya kufanya sanaa nikaona watu wanabadilisha badilisha majina. Nanga katoka kwenye Victor, kaja kwenye Nanga, katoka kwenye Victor kaja kwenye Nanga.
Ni Nanga.
Sasa mimi nikaona Bagobigo, kwa nini sije na Bagaza? Kwa hiyo sasa alivyokosea yule mimi nikapita nayo ile. Nikaona bwana Bagaza. Chizi niloshindikana hospitali nikaja kutibika Uswahilini.
Chizi niloshindikana hospitali.
Nikaja kutibika Uswahilini. Nyankusi gobogobo.
Noma sana. Na hii miwani ni icon yako, ni namna yako ya kuonekana, miwani ambayo haina haina glass au inakuwa?
Hii
Yaani haina nini hiyo? Yaani ni frame tu, unaona haina nini?
Haina kioo, haina glasi.
Haina kioo,
Sasa hii wakati mimi naanza nayo kibongo bongo, yani kuna watu kama wanaangalia interview wanaelewa nini nazungumza. Sababu mimi ndo nilianza nayo kibongo bongo. Alafu baada ya kuhiti sasa ndo watu wengine wakaanza kutumia, alafu ikaanza kuonekana dili. Ndo watu wengine sasa zikaanza kuagizwa zinakuja sasa. Ila nilianza kutumia mimi hata kwenye kazi zangu nilikuwa navaa. Ukiangalia ile clip namuuzia Nanga, ukiangalia tu mwaka ule yani navaa namuuzia simu Nanga ndani anatoka msukule. Alafu nimekula pale glass haina frame. Sasa ukiangalia hiyo miaka hiyo unakuja tu kabisa kujua ni mwanzilishi ni mimi.
Mwanzilishi ni wewe.
Ni mimi hapa.
Okay. Kwa ndio maana sasa hivi nimekuwa kama ni brand yako sasa.
Yani mimi ndo naondoka nayo. Kwa hiyo mimi nina historia nayo kubwa sana.
Okay.
Wao wameanza kuvaa 2021, 2022 sijui, 23, 24 mpaka 25.
Ndio.
Ila mimi nimevaa rudisha miaka 8 nyuma.
Miaka 8 nyuma. Noma sana bana, nimefurahi sana kusikia hivyo. Bwana Bagaza, natamani sana kufahamu kuhusiana na namna ambavyo umeanza sanaa yako ya vichekesho. Kwanza ilikuwaje ukajikuta unapenda kufanya sanaa ya vichekesho?
Mimi zamani kulikuwa kuna makempu yale.
Makempu ya.
Makempu, unakumbuka yale makempu, sijui kempu gani, sijui Knuckles, sijui nini. Sasa mimi wakati niko mtaani mtaani na kakaa na watu mpaka ile shule ya msingi, mimi ni mtu ambaye nikikaa hivi sehemu nikiwa napiga story, bwana mimi naondoka na kijiji.
Okay.
Na pale kijiweni kwa mfano mtu akiwa anapita tu hivi akiniona mimi nimekaa, naenda narudi. Yani baada ya kuwepo mimi pale, yani pale mimi ni story ilikuwa ni bandika bandua.
Bandika bandua.
Sasa ile performance yangu ya kuongea na watu mtaani, kile kipindi cha makempu ndo akaanza kunipa UMC jukwaani.
Okay.
Nikaanza kuwa MC sasa kwenye majukwaa.
Kudededeki.
Wakati nakimbiza UMC kwenye majukwaa, sasa
MC wa event ama event gani ama?
Ma event yale unajua kempu waga mwishoni mwaka wanafunga muziki, matamasha, nini.
Ah, okay, yeah, sasa. Wanafunga muziki nini ya show, matamasha ya.
Sasa mimi ndo naitwa napanda jukwaani sasa MC baada ya kuwa na performance nzuri mtaani naongea na watu. Bwana, unakuwa MC wewe, unafaa.
Kuelewa. Unafaa wewe.
Basi mimi nikapita. Sasa wakati nafanya ule UMC ndo sasa mtaa sasa. Yani mtaa bwana, wewe ukiigiza mbona fresh una fiti.
Fiti.
Yani sasa performance yako nzuri jukwani ni mbona ukiigiza una fiti.
Sasa wakati kwenye kuigiza igiza sasa tunafanya maigizo. Mlisho Mpoto alikuwa na nyumba pale Mabibo pale ambako mimi mwenyewe ndo nyumbani kwetu pale.
Yeah, sure.
Alikuwa ana house moja hivi, alikuwa anatufundisha ngoma. Na mule kwenye ngoma wakati tunafundishwa, tulikuwa tunafundishwa na sanaa.
Na
Safari yangu mimi sasa ndo ikaanza hapo.
Okay.
Wakati nafundishwa sanaa sasa fresh, niko vizuri, nimeiva. Kuna watu walikuwa wanasoma Makuburi pale. Chuma alikuwepo pale, director Chuma alikuwa anafanya fanya mambo yake ya kanisa kanisa sijui nini hivyo, nahisi hata shule sijui kasoma pale. Sasa akawa anakuja Mabibo, Makuburi na Mabibo karibu.
Karibu eh.
Sasa alivyokuja Makuburi pale na wanafunzi wale wa kutoka Makuburi kuja Mabibo, wakaambia bwana, kuna mtu anaitwa Bagobigo hapa mtaani.
Bagobigo.
Anaigiza igiza bwana Bagobigo eh. Kwa hiyo bwana Chuma sasa akaitwa Bagobigo, tukakaa tukamiti tukapiga story. Chuma akaniambia mwanangu, mimi nitakuchukua. Ngoja niweke mazingira sawa. Basi muone mimi nikaendelea zangu kujisongesha mtaani, nikatulia, nikawa najiigiza viklipu vyangu na posti, naigiza viklipu vyangu na posti. Maona bwana, sikio Chuma akanipigia simu. Bwana Bagobigo uko wapi? Nikamwambia mimi niko Mabibo. Ah, bwana, sasa hapa kuna klipu kadhaa hivi sijui unaweza ukaja kuzifanya. Nikamwambia nakusikiliza wewe director. Chuma imekuja sasa hivi lakini alikuwa anaitwa Matthew. Nakusikiliza wewe Matthew. Ah, basi poa. Nitakushtua mwanangu. Nikamwambia poa. Nikaona yes, sasa muone sasa nimetulia mtaani nafanya harakati zangu lakini klipu zangu nazigonga zinaenda. Nazigonga zinaenda. Mtu wa kwanza kuniposti kwenye mitandao ya kijamii Mwana FA, nikaona yes.
Hii yenyewe gari shawaka hapa.
Sasa hapa gari imewaka.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Yani sasa hiyo ilikopo, dai bwana, silikuwa mwaka gani ile rafiki yangu.
Okay. Mwana FA wakati huo bado ni anaimba muziki, bado hajawa mheshimiwa.
Anaimba mziki. Sasa hapo ndo kaitwa asanteni kwa kuja.
Ah, asanteni kwa kuja.
Sasa mimi ile nikaipigia cover.
Thank you for coming.
Yani mimi ndo naanzilisha cover, watu ndo wanazifanya cover, mimi ndo nikaigonga.
Katika mtindo wa comedy.
Katika mtindo wa comedy ndo watu sasa ndo kaanza kufanya sasa.
Okay.
Yani baada ya kugonga ile Mwana FA akaichukua, ah mwanangu umeua hii. Akaiposti, kuposti unaambia hapo sasa nimeposti kwenye simu ya mtu, sina hata smartphone.
Yeah.
Kwenye simu ya mtu nimeona mwanangu, da kuna kitu nimekifanya mwanangu. Ah, jamaa akacheki basi poa post. Jamaa akanipa tambo lake nikaposti dakika 2. Mwana FA alivyoiona nilivyomtagi kaipandisha. Alivyopandisha niko zangu street sasa natembea mtaani, simu zinaita huko. Mwana FA kakuposti. Ah, niko na harakati zangu hapo, niko Kawe sasa na mishe zangu nafanya mishe Mbezi Beach. Nakimbiza, wewe Mwana FA kakuposti ingia uone. Ah, naingia wapi simu sina. Ilikuwa kivumbi.
Una kabisa simu ulikuwa na kiswaswadu?
Yaani mimi nimechafua hali ya hewa, smartphone sina.
Du.
Afu hali ya hewa nimeichafua. Unaambiwa nikawa nikapiga mishe, nikapiga mishe, nikapiga mishe. Nikapata hela ndo nikanunua smartphone. Sasa ndo najiona sasa. Viewers mtiti, comment mtiti.
Du.
Sasa pale ndo wa Tanzania sasa ma comedian wengine ndo wanaona sasa, unaona kumbe huyu nani, nani kaingia mjini, kumbe ukifanya hivi issue.
Nani tena huyu kaingia mjini?
Basi na watu wengine ndo kaanza kufanya sasa.
Kama wabongo ninavyojua sasa. Wote wakaingia humo.
Sababu kipindiko mimi nafanya kazi na Chuma Serious Fun, sasa ndo hawa unaona wote hawa kina TX, si wakina Ndalo, si wakina nani nani. Yani Serious Fun sasa wao ndo ilikuwa darasa kwao, wanajifunza sasa.
Okay.
Sanaa wanaangalia, da jamaa Madiga ni noma. Unajua ile mastout wanaangalia, ah, huyu nani kafanya hichi kitu?
Yeah, sure.
Wakinifuatilia Serious Fun, wakinifuatilia Serious Fun. Kwa hiyo sasa ndo watu wakaanza kuifuatilia Serious Fun, Serious Fun, na mimi ndo watu wakaanza kunifuatilia. Basi safari ndo ikaanza hivyo sana.
Eh, bwana. Say, hongera sana ndugu yangu.
Tuna historia mzee.
Ya, hongera. Kila kitu kina mapambano yani, ulianzia mbali sana.
Kila kitu kina mapambano. Ah, mzee tumetoka mbali sana na hii sanaa hii.
Okay.
Ah, tumetoka nayo mbali, asikwambie mtu.
Sasa ikwaje pia mkakutana na bwana nani huyu? Huyu ndugu yetu nani?
Nani? Nani huyu?
Nani huyu bwana huyu tumetoka kuongea muda sio mrefu hapa.
Wakina Nanga na Lamsoli, wakina Kabo.
Nanga eh. Nazungumzia Nanga eh, Nanga Ramsoli.
Sasa baada mimi kufanya kuingia sasa Chuma alivyonicheki kugeni sasa kuingia sasa Serious Fun sasa ndo nakutana na Maniga sasa. Ananitambulisha bwana anaitwa Bagobigo. Ah, bwana anafanya 1 2 3. Okay, basi fresh. Safari ikaanza hapo, mwanangu akaanza kusukwa madude, tunaweka. Sukwa madude, watu tunaweka misumari. Tukiweka misumari ngoma inaitika. Miruzi mingi. So vijijini so mjini.
Miruzi mingi.
Serious Fun.
Hatari baba.
Hapo akina Bitoke akina mkali wao wakichungulia hivyo wanaona au moto tunauweza kweli huu. Wako timamu sasa hapo.
Wako timamu hapo sasa.
Yani hapo ni mkali wao Serious Fun.
Ndio.
Yani ndio hivyo, lakini sasa muziki wa Serious Fun ulikopo ni moto. Hatari.
Hatari mpaka
Sababu ndo kundi ambalo ukizungumzia kibongobongo hapa ndo kundi ambalo watu wengi walikuwa, mtu anatazama clip alafu ana download anatembea nayo katika simu. Anatazama clip ana download anatembea nayo katika simu. Kwa hiyo ilikuwa ni crew moja ambalo yani lina power, yani Nzito, yani kiasi kwamba hata sasa hivi pia yani bado kuna power moja nzito.
power moja nzito.
Yani ukizungumzia Serious Fun mzee, mwanangu ni kitu chengine, sababu hata mtu kimcheck saizi ukimwambia bwana Serious Fun, okay. Na wajua hivi jamaa wako wapi hawa?
Ndio.
Hata mimi mwenyewe kwenye mizunguko, yani imenitengenezea heshima pia, nimejulikana, watu wananifahamu, ikawa nikifika hivi sehemu bwana yeye ndo nafanya fanya safi hivyo Bagobigo wa Insta hivyo. Kwa hiyo ikanitengenezea vitu vingi. Chuma ise Chuma Mlisho Mpoto, kuna jamaa mmoja nimepita kwenye mikono mingi.
Ndio.
Lakini Chuma bwana, Chuma alinipika.
Chuma alikupika.
Chuma nimepita kwenye mikono mingi, lakini kuna watu ambao walinitengeneza. Chuma kanitengeneza.
Hiyo unakiri kwamba Mwamba kakutengeneza.
Mwamba kanitengeneza. Wengine walikuwa wananipiga piga misasa. Alafu finishing akaja kuifanya Chuma.
Okay.
Kiasi cha kwamba sasa ile finishing aliyoifanya Chuma mimi naamini kabisa mpaka yeye mwenyewe kamletea effect katika kichwa. Ikawa nampa sasa hapa nimpandishe nani? Nanga Bagaza. Yaani mimi kwa namwangalia hivi, unajua tunafanya? Afu namwangalia yani mwenyewe kwa inamchanganya, nimpandishe nani? Nanga Bagaza. Nanga Bagaza.
Wala kama sielewi hivi.
Nani mpaka sielewi hivi.
Nakuaje hizi mambo hizi?
Lakini sasa dakika mwisho akaona bwana unajua yani kuna siku kuna yani aliona tu nyinyi wote vijana wangu. Lakini akagawa usawa. Kwa hiyo wote akatupitisha kwenye level moja. Ila akawa anazingatia kabisa kwamba hii wewe utacheza ni meni, lakini anajua wote ni mameni, lakini hii wewe utacheza meni. Yani lakini mwenyewe anajua kabisa kwamba wote vyuma. Hivi vichwa vibovu vimeshindikana. So hospitali, so Muhimbili, so Mwananyamala. Hivi vichwa vyote vibovu. Lakini sasa wewe utacheza meni. Lakini ilikuwa inampa ugumu mkubwa sana Chuma. Ilikuwa inamvuruga sana. Kiasi cha kwamba mimi nikawa nikitema madini mengine hivi Chuma, usipige hivyo, piga hivi.
Kaa humu.
Oya, ilikuwa moto.
Okay.
Cheche babu, kizungumzia Serious Fun mzee. Noma hivyo.
Sasa ilikuwaje baadaye tena ikawa kimya? Kuna tuwaoni tena na mlikuwa mmeanza vizuri na nini?
Sasa kila jambo linaenda lina sababu zake. Lina sababu zake. Alafu kipindi kile tulikuwa kwenye haya mazingira ya kujitafuta, maisha, unajua ile familia nini. Na sikwambie mtu bro, katika watu wote unaona wamesimama kwenye nafasi kubwa juu. Ni watu ambao wanatoka kwenye maisha ya chini sana. Wale wanaosimama kwenye nafasi za juu kwenye sanaa sio watoto wa matajiri. Wengi ni walala hoi.
Wengi walala hoi.
Kiasi cha kwamba sasa wale wenye maisha ya duni inafika stage mpaka anaona bwana ngoja niache sanaa yenyewe. Anaona ngoja niache sanaa yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni maisha tu, baadaye akaja kututenganisha. Alafu ukitaka kujua pia Mungu yani kama akitaka jambo lako wewe liwe, basi kaa ukijua litakuwa kwa namna yoyote ile.
Utake usitake,
usitake litakuwa. Sababu jinsi tulivyokuwa kimya vile, yani kiasi cha kwamba yani watu wakajua kabisa moja kwa moja hii ngoma hii tena hii ndio imetoka. Yani imetoka mwanangu, mimi natembea kwenye masehemu tofauti tofauti, nauliziwa, nakutana na Nenga, Mr. T Touch. Jamaa wananijua kumbe. Hao wanijua Serious Fun. Bwana noma sana. Ulikuwa unauza simu wewe. Simu yako yenyewe kumbe mangu anacheka kinoma nakwambia yani. Wewe da ulinifurahisha sana pale uliposkuti pale. Kwa hiyo nikaja kuona da okay.
Kama noma kabisa.
Lakini nikasema hii ngoma ipo kimya, itarudi. So far mwanangu Mungu tena akasema nyie narudisheni tena mchezoni. Alafu kuna vitu fulani vikapita pita hapo, upepo mchafu nini. Kwa hiyo Mungu tena akaturudisha tena.
Upepo mchafu unamaanisha nini?
Namaanisha tulikuwa tunafanya, afu wakati tunafanya sasa Kuna misunderstand kidogo zilitokea. Lakini hivyo tuzime tu, lakini zikopo za kiubinadamu tu. Tusizungumze sababu ni vitu ambavyo vishapita.
Okay, sawa sawa.
Yani ukizungumza vitu ambavyo vikapita ukaviweka tena akilini, Wewe unakuwa sasa sio binadamu.
Inakuwa sio kweli.
Sasa utakuwa unagombana na huyu, unagombana na huyu, unagombana na huyu, utakuwa sasa maisha gani sasa?
Yeah, itakuwa ni uongo.
Ndio maana tukapewa mioyo. Yani mioyo yetu tujifunze kusamehe.
Okay.
Tujifunze kutuliza nafsi zetu. Alafu pia tujue kabisa kwenye maisha kuna changamoto.
Kuna changamoto.
Kwa
Ila wanasema kama kuna changamoto unachanga unga ili utoe dongo.
Ili utoe dongo. Sasa ukichanga unga utaki kutoa dongo, unataka kunywa uji, wewe una matatizo.
Una matatizo.
Yaani utaki dongo unataka uji, wewe una matatizo. Ndio sasa hivi tukianza kuongea sasa yale ya nini sasa? Hivyo mzee.
Noma sana, noma sana.
Hatari.
Bwana huyu jamaa anaitwa Bagaza, leo tunapiga piga mastori hapa na nini kujua kuhusiana na mambo yake ya sanaa na nini. Katika Talk with Kaka Jina tunapiga mastori kama hivyo unavyoona bwana hapa kupitia Mawanja Online TV. Bwana, mimi nataka kufahamu tena kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi unavyoendelea na kazi yako ya sanaa. Kwanza nataka kufahamu mpaka sasa hivi ni kwamba wewe una mpango gani? Kwamba upo katika mpango wa kutengeneza project zako kama filamu, let's say, kama filamu kama hizi zingine za vichekesho ama filamu za kawaida, ama bado upo katika mpango wa kuendelea kufanya kazi kama kundi chini ya Director Chuma na wengineo?
Uzuri wa Director Chuma ametupa sisi uhuru. Najua katupa uhuru. Fanya wewe vitu vyako, ila nikikuhitaji kuna kitu njoo. Hajatuambia bwana kuna kitu changu hiki mtakuwa mnafanya moja hivi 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 unavyovifanya hivyo mimi sitaki. Yani wewe fanya vitu vyako, Wewe fanya mambo yako yote.
Fanya mambo yako yote. Lakini nikikuhitaji
we njoo. Ndio uzuri wa Director Chuma. Hajatulimit.
Iko ndio maana kikitwa Chuma.
Iko kikitwa Chuma. Yule jamaa yule simzungumzii upeo wake. Alafu sina mtu wa kumfananisha naye. Hapa Tanzania? Sina.
Hamna bwana.
Sina mtu wa kumfananisha naye.
Sio kwamba unamsifia tu kwa sababu ile ya kusikia, kwa sababu ndio vile director wako nini.
Nimekwambia nimepita kwenye mikono mingi. Nimepita kwenye mikono mingi, lakini Chuma bwana ni mtu ambaye akikuangalia hivi anakushepu. Na akikushepu unakaa.
Unakaa.
Ukikaa Tanzania inatikisika.
Tanzania inasimama.
Tanzania inasimama, huyu nani huyu? Yani hivyo, yani jamaa kapewa nguvu moja kubwa sana.
Sawa, katika wasanii wa Tanzania wa vichekesho, maybe wasanii wa comedy, msanii gani ambaye anakuvutia sana kwa kazi anazofanya?
Bwana, wakati sisi tunafanya kipindi kile, Shalo Milionea naye alikuwa anakuja.
Bwana yule jamaa, rest in peace.
Rest in peace. Yani ni mtu ambaye wakati tunafanya sisi naye akawa anafanya. Sasa okay, nikaona safi. Na alivyokuja na ile idea yake, ile way, the way alikuwa na movement zile, ya zile.
Oh, mama. Taka kuoga man.
Ni mtu ambaye ndo nilikuwa namuelewa alafu hayupo.
Okay.
Yani yule ni mtu ambaye ndo nilikuwa namuelewa.
Unamzungumziaje marehemu Shalo Milionea kwa upande wako, kwa ulivyokuwa unamtazama kwa kipindi kile?
Yani yule ni mtu ambaye anakuja, nilikuwa namuona alikuwa anakuja kuwa ni mtu mkubwa, sio Tanzania, Afrika Mashariki. Yani yule alikuwa anaenda kuwa mkubwa Afrika Mashariki.
Kwenda kutikisa soko la Afrika Mashariki.
Yani yule alikuwa anaenda Yani alikuwa anaenda kulitikisa soko la Afrika Mashariki kama tunavyomuona Eric Omondi vile. Yani yule ndo alikuwa anaenda kusumbua sasa yule.
Okay.
Kwa nilikuwa namuona kuna ukubwa huu, alikuwa anakuja kuwa mkubwa. Yeah.
Ulijisikiaje ulipopokea kifo cha mchekeshaji Shalo Milionea kwa upande wako?
Bwana, nilisikitika sana sana. Mimi nasikia kwanza ile habari sababu mimi ni cutting. Mimi nanyoa.
Okay.
Kwa niko saluni kwangu nanyoa. 99 ile 98, 2009, 2008. Mimi nanyoa Mzee Yobo.
Okay.
Platinum.
Kwa Mzee Yobo mwanao sana eh?
Mtaa mmoja, nyumba yao ndo inaanza ya kwetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo Nasibu kipindi kile anafanya muziki wake anakuja kumtimbia Uswahilini kwetu sisi.
Okay.
Kwa zile cutting nini kiduku mpaka anaenda kuifanya kesho ile mikono yangu mimi.
Oh. Bwana Nasibu Abdul,
Bwana Nasibu Diamond Platnumz, ile mikono yangu mimi. Wanaenda Kenya kufanya ile. Wametoka kwenye goli langu mimi. Kwa hiyo niko zangu saluni tunasikia habari sasa Shalo Milionea. Da, Nikasikitika sana mzee, niliumia sana.
Kweli.
Niliumia sana sana sana.
Vipi na kwa upande wako Diamond Platnumz, toka kipindi hicho na mpaka sasa hivi, mlishawahi kuonana au kusalimiana au kukucheki namna yote au ulishawahi kumcheki?
Sasa yule alivyokuwa anazidi kuwa mkubwa na jopo la watu pia linaongezeka. Na kama unavyoelewa leo na wewe napiga story na wewe hapo. Lakini kuna muda wewe ukifika muda wako wewe, umeona naweza nikakucheki hivi. Bagaza,
Nitakucheki mdogo wangu. Tulia, nitakucheki. Nakuelewa, nitakucheki.
Sikiliza, ngoja kuna mtu atakunanilia hapa naunguka naye atakucheki. Sasa yule mtu sasa anaye unaniunganisha naye
Ndio shughuli inaanziaga hapo. Ndio kinachotokea sasa hivi kwako kwa Diamond.
Yeah, I see.
Na vipi kuhusu Mose Iyobo?
Yani tusizungumzie sana, lakini wewe mtu mzima kutoa ni roho. Alafu kama kuna mtu umemfanyia mema,
Sasa kutoa nini blaza?
Kutoa ni moyo, kutoa? Kutoa ni moyo bro.
Kuna kitu nilikuwa naomba kwa nitoka kwao?
Sikuomba. Wewe unatakiwa ujue. Hapa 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 fulani. Kwa hiyo sitaki mimi kukusumbua. Unatakiwa wewe ujue. Kwa hiyo kama wewe hujui uwepo wangu mimi, mimi sitakiwi kukusumbua na kuacha. Ila kuna time itafika, sio mimi nakusumbua wewe. Ndio maana hivi vitu vinawekwa kwa ngazi. Utafika hapo. Yaani tumepangiwa, yani sisi Mungu anatupolete, yani anatupangia.
Yeah, sure.
Wewe utakaa hapo, utakaa hapo, utakaa hapo, utakaa hapo, utakaa hapo. Kwa hiyo sasa wale muda wao pale.
Okay.
Kwa hiyo utafika na wewe utakaa pale. Sasa kwa tunakaa pale, angalia, inasogezwa hivi. Tap. Kwa chini kaa hapo. Kwa sababu ndio tutatafutana sasa.
Noma sana. Kwa kumalizia, series ya Madalali unaizungumziaje kwa upande wako?
Series ya Madalali mule imefanyika revolution, mapinduzi makubwa sana. Sababu kwanza Chuma kati anaiandika ile, nisikufiche, alifanya survey. Ndio maana nikakwambia jamani, mtu mkubwa. Ningefanya kazi na watu wengine angetupigia simu. Lakini Chuma aliwasha usafiri, alafu akaanza kumtembelea kila msanii ili apate story ya kuandika, ya kumwandika. Yani anakuangalia, okay, tumeonekana muda, tumepoteana muda mrefu, muonekano wako, mavazi yako, nini, afu ndo anaenda kukuandika. Kwa ni mtu ambaye kafanya vitu vingi na katutengeneza mule, tumefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ni series ambayo pia hata watu wasiotaka kufanya comedian wanafanya vitu vyao kwa ajili ya kwenye mitandao ya kijamii, wataona si tukae chini tuumize kichwa, isa jamaa hatari. Yani asiyotaka kujua series fani na series ya Madalali, yani mtu akiiona atauliza, ni kina nani? Ataambia bwana ni watu fulani wanafanya moja. Okay. Kumbe ni hawa. Kwa hiyo naye mwenyewe ataka attention, atamwalika huyu, atamwalika huyu, atamwalika huyu. Kwa hiyo Madalali ni kubwa. Ni kubwa, yani haijawahi kutokea.
Noma sana.
Ni kubwa sana ile.
Bwana poa, nashukuru sana ndugu yangu Bwana Bagaza, tumepiga mastori sana leo, kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu yangu, hizi hapa za mbali sana hizi.
Bwana mimi mwenyewe nashukuru sana. Moko moko danga che weka tuweke dubi dubi ligoma mpaka liamba mjusi kakumbatia gogo.
Au sio?
Nyankusi gobogobo chizi niloshindikana hospitali alafu nikaja kutibika Uswahilini. Chuma anatisha.
Bwana, huyu jamaa anaitwa Bagaza, tumekuwa naye hapa katika Talk with Kaka G. Tunazungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na sanaa na kazi zake anazozifanya kwa ujumla. Bwana, asante sana kwa Leon Bet ambao wamewezesha basi huu mchongo umekaa sawa zaidi. Mpaka wakati mwingine tena nikutakia wakati mwema zaidi. Mimi naitwa Kaka G.